Ishu ya medali hivi sasa ndiyo ambayo ni gumzo kubwa mara baada ya Dar es Salaam Young Africans siku ya jana kuweza kupata medali ya mshindi wa pili wa kombe la shirikisho mara baada ya kushindwa dhidi ya kikosi cha USM Alger. Mambo yakawa hivyo na USM Alger akaweza kuchukua kombe kwa goli la ugenini ambalo aliweza kulifunga Dar es Salaam nchini Tanzania. Ishu ya medali imekuwa vipi? Ni kwamba hivi sasa unafahamu hawa watani wa jadi wawili Simba na Young Africans hakuna ambaye anakubali kushindwa. Hivi sasa ishu ya medali ndo kubwa, kwa sababu mwaka 1993 Simba yeye alichukua medali ya mshindi wa pili wa kombe la Kafu. Sasa na mara baada ya Young Africans jana kuweza kuchukua medali ya mshindi wa pili, sasa imekuwa ni gumzo kwamba ni nani ana medali ya kisasa, ni nani hana medali na vitu kama hivyo. Sasa Young Africans tunafahamu jana, lakini Simba Sports Club ilikuwa ni 93. Huyu hapa ni Privaldinho. Bwana Privaldinho ameandika medali zao zimepatikana bwana, lakini akiweza kuandika wawe makini nazo tu. Anaandika wawe makini nazo tu maana zina tetanus na vitu kama hivyo. Huyu ni Privaldinho, digital manager wa kikosi cha Young Africans na vitu kama hivyo. Wote huu ni ushindani wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Hawa ni watu wawili ambao hakuna anayekubali kushindwa kwa upande wa mashabiki. Ukibishana nao utabishana nao mpaka siku inaisha, mpaka mwaka unaisha, miaka na miaka, lakini mijadala haiwezi kuisha baina ya watani wa jadi. Mambo yako hivyo, tuambie kile ambacho nakifikiria kuhusiana na Young Africans, kuhusiana na vilabu vyetu ambavyo vimefanya vizuri. Of course naweza kusema so far msimu huu amefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ijapokuwa Simba yeye aliishia pale pale pa siku zote, lakini Young Africans amesonga mbele na vitu kama hivyo. Tupe mtazamo namna gani ambavyo vitazama vilabu vya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Andika ujumbe wako, subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kuzipata habari nyingi zaidi za kimichezo.